Kiona wachache wale tunaweza simama nao kulinda mali yenu. Nikapata kiongozi wa Azimio, mtu ambaye amepigania haki za Wakenya kwa uhai wake wote. Hata tukimnyima kura akose kuwa rais, anaamuka anaendelea na kazi. Miaka yake yote amekupigania na wewe unajua hivyo. Huyo ni mtu tunaweza amini akiwa rais ataendelea kupigania haki zetu. Kama mtu hajawahi kupigania Mkenya hata siku moja, kama mtu hana hiyo rekodi, hata akikuahidi nini, ujue kesho anaweza kukugeuka. Usiende ukapatie fisi kazi ya kuchunga kondoo. Na hizo ndio sababu ya kwanza ya mimi kuwa kwa Azimio la Umoja. Sababu ya pili, ameahidi kupigana na ufisadi. Na kama serikali haitapigana na ufisadi, utakosa haki yako. Haki yako ya dawa, vijana mtakosa haki ya ajira, utakosa hata security sababu pesa yote imetumika vibaya. Kwa vile ameahidi kupambana na ufisadi, na tushafanya kazi na yeye serikali ya Kibaki, na najua ako na hiyo uwezo, mimi nikajiunga na yeye. Watu wa Laikipia, hata kama huniamini leo, hata kama hii haijakuingia, lala ukifikiria na utaona ya kwamba wale wanajipendekeza, yule ako mbele kusimama na Wakenya sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Na tukiwa naye kama rais, mengi yatawezekana. Na ndio tukisema Azimio, watu wanajibu inawezekana. Azimio, Azimio. Ukikuta mwenzako ambayo ako kwa mrengo mwingine, hakuna haja ya kupigana. Ako na haki yake ya kuwa kwa mrengo mwingine. Muongeleshe, mwelezee sababu zako. Ukimvutia atakuja upande wako, lakini ukimtupia maneno umemwambia aende na msiwe pamoja. Mimi hata sitaki kukupatia sababu zingine. Nataka kusema hivi, wacha wale wanakuambia uende pande ingine watoe sababu zao tatu za wewe kujiunga na pande ingine. Na hii si mambo ya kutoa kelele, ni mambo ya kusikilizana, uchague ni upande gani. Na ukaona nimeenda Azimio la Umoja. Wananchi na muomba tuingie Azimio la Umoja, tukomboe nchi yetu. Kiangalia karibu kila mahali kwa nchi, uongozi kutoka chini kwa MCA kwenda kwa governor, kwenda kwa ma MP na kwenda juu, ile tunahitaji ni uongozi bora. Iko nafasi ya kuchagua viongozi bora na kubadilisha nchi yetu mwezi wa 8. Na mwezi wa 8 haiko mbali sana. Na muomba usichague chama, chagua mtu. Sisi tuko NARC Kenya na tutafurahia mkichagua watu wa NARC Kenya, lakini tuko tayari kila mmoja wetu kuwekwa kwa ratili, muone kama kila kiongozi anafaa kwa ile kiti anaomba.